Ya ibana, hii hapa inaitwa 3210, mabibi na mabwana wadai kwa wadaiwa. Hii hapa inaitwa Mbavu TV Online na tukiwepo maeneo amazing sana F3. Ukiwa nami $1 kwenye mic and behind the camera akiwepo JM, na leo tuna watu mashuhuri sana, tuseme wana mitindo, wanakwenda kujitambulisha wenyewe na hisi utakwenda kuwafahamu. Kaka, mambo vipi?
Oh, fresh.
Unaendeleaje?
Anamshukuru Mungu kabisa.
Kwako kaka, unaendeleaje?
Ah, kama kaka kabisa.
Issue zikoje?
Ziko poa.
Sema labda kwa upande wako kwa majina vile unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bill Gates Edition.
Labda kwako kaka.
Ah, kwa majina mimi naitwa Phil Jealous.
Labda kwa upande wa watu ambao hawafahamu na wajui kazi zenu, unaweza kuwaambia neno moja mbili tatu, umeona jina ambao mnaitumia kwa lebo yenu vile vile na kazi ambayo mnaifanya ili wajue.
So ni kwamba sisi kama unavyotuona, mimi kwa ngambo yangu kwanza niseme kwa upande wangu sawa. Mimi ni modo.
Yeah.
Role model, mwana mitindo. Unajua mwenyewe umefika hapa kwa sababu unaona kazi zangu ambazo nazifanya. Na ndio kichokufanya ufike hapa. Kingine cha pili ni kwamba kundi yetu sisi inaitwa Watu Adimu. Watu Adimu.
Watu wa dem.
Watu Adimu, ukiingia yani platform zote utatukuta pale. Andika Watu Adimu utatupata.
Watu wa dem.
Watu Adimu, Watu Adimu.
Watu wa dem. Ah.
Ya, waga Watu Adimu, Watu Adimu.
Kafikiri eti watu wa dem. Watu wa dem. Yeah.
Si waga ni wanne. Ya, si waga ni wanne ila mwenzetu ndo ametangulia po mambele po Marekani.
Ndio.
Ambao tumebaki tupo watatu.
Labda.
So kuna mimi, kuna dogo hapo, kuna mdogo wetu pia hayupo.
Yeah.
Ya, kuna kazi zake ambazo zimeingilia, ndio maana mjamkuta naye angekuwepo hapa. Yeah.
Yeah, ina maana huyu jamaa ambayo alikuwa mwenzenu huyu ambaye ashatangulia mambele huko USA ndo anafanya kama kuwa support hivi au si?
Ya, huyo ndo kama support yetu ambaye anatushika mkono, ya. Kitu kama hicho.
Yaani tofauti na manager mwingine, yani ni yeye ndo manager tu, hakuna mwingine.
Ya, hakuna kabisa, nisidanganye. Ni huyo mmoja tu anaitwa Agana. Agana mtu adimu.
Labda tuseme kwa upande wa kazi zenu zimeanza lini mpaka sasa hivi mshakuwa na muda gani tuseme?
Kazi zetu, si tumeanza kitambo sana. Yaani si tumeanza yaani kama sijakosea 2018 hivi.
2018.
Ndo tumeanza kazi ya umodo kabisa. Nafikiri wengi walikuwa bado hawajaanza.
Yeah.
Si tuanza na kundi ambalo inaitwa Kali Wana Level. Ndo kundi ambalo tulianza nao. Tukafanya kazi za photo, tukafanya kazi, kazi, kazi. Ikafika kipindi tukaja tukavurugana kabisa, mambo tukaacha. Siku aacha, kila mtu akajikita kwanza kwenye mambo ya kufanya kazi zake mwenyewe tu.
Ndio.
Ndio tukaanza kufanya kazi mwenyewe. Kila mtu mwenyewe mwenyewe akafanya kazi zake. Hivyo kuja hivyo tena tukaona sio vyema kila mtu kufanya kazi zake.
Mko na muungane tena kwa pamoja.
Tatu kuja tukaungana tukaunda jina ambalo inaitwa Watu Adimu. Na ndio mpaka sasa hivi hii jina ambayo tunayo na ndio kundi yetu kabisa, Watu Adimu.
Nasema labda wewe kwa upande wako kabla ya kuanza kazi hizi za picha au za kiana mitindo ulikuwa na kazi gani before? Kabla hujaanza kazi hizi hapa. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najihusisha tu na kazi zangu za kawaida. Nilikuwa nafanya kuuza nguo. Nilikuwa nauza nguo Kariakoo pale.
Na kilichokufanya utoke kwenye kuuza nguo uingie kwenye picha ni kitu gani, au uingie kwenye wanamitindo ni kipi ambacho kilikuvutia sana?
Yaani wana mitindo nilianza kuipenda tokea zamani.
Ndio.
So nilikuwa bado sijasapotiwa. Yaani nilikuwa nakosa support na ndio maana nilikuwa sifanyi wana mitindo. Lakini nilipopata support nikapata mtu akunishika mkono, nikaona kwa nini sifanye sasa?
Yeah.
Ndio nikaamua nikaanza kuzifanya, ila hizi kazi za wana mitindo yani nilianza kuzipenda tokea kitambo sana. Yaani kazi ambazo zinaanza kuna mtu ambaye alianza kunishawishi yani. Yeah.
Sema ndo vile tena ukuwa na management.
Yeah, yani kuna watu ambao walinishawishi yani.
Yeah. Ya, ina maana unataka kumaanisha kuwa ulikuwa unafanya kazi zako za kuuza nguo lakini ukiwa na ndoto yako ndani mwako.
Nikiwa na ndoto yangu yani. Yaani mimi ndoto yangu haijaishia tu kwa mitindo, yani nataka niwe mtu fulani mkuu, yani niwe superstar fulani hivi.
Yeah, uwe mtu fulani hivi, yani uwiti kabisa.
Kimataifa. Niite yani.
Labda kwa upande wa kazi yako ulipokuwa unauza nguo na ikatokea jambo hilo ukabadilisha sasa ukawa mwanamitindo. Kwa upande wa familia jambo hilo alichukuliaje?
Familia wanachukulia tu poa. Wanachukulia poa. Wanaona ni mwanao, acha afanye anachojisikia tu, maana hawezi kuingilia kitu chako ambacho wewe unafanya.
Ndio.
Yeah.
Labda kwa upande wa lebo yenu sasa, mlipoanzisha lebo Sema mpaka sasa hivi mshapiga hatua kubwa sana ya, na mwanzoni lazima kuwe ni zile changamoto. Ni changamoto gani ambazo unaweza kutuambia labda ambazo mlizifesi sana kikazi?
Changamoto nyingi sana.
Yaani unaweza kututajia tu baadhi.
Changamoto ya kwanza ni kwamba ile kwanza kuvurugana kwenye kazi ni changamoto ya kwanza.
Ndio.
Changamoto ya pili, yani ile unakuta tunawaza tutapiga kazi gani, yani tutapiga foto gani ili iwe inapostiwa hata kwenye trending campus, unajua?
Yeah, kitu kinakuwa kikai.
Zile zinapostiwa, yani tulikuwa tunawaza tutafanya kazi gani ambayo itakuja kupindua watu fulani, picha gani yani.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni changamoto za kwanza, unajua. Changamoto zingine ni kwamba unakuta ile yani mnapanga mwende mpige picha kipindi bado hatujasapotiwa, mnapanga mwende mpige picha, unakuja kuta hamna hela sasa.
Ndio.
Sasa tunafanyeje ili tukapiga?
Mnakuwa mnafanyeje sasa?
Yani tunatamani kupiga picha sasa, hela hazipo.
Azipo. Mnakuwa mnaishia kufeli.
Tunafeli, unakuta hapo tuna hustle kwanza, tunapambana, unajua? Tunapambana ili tupate ile kidogo tukapiga picha, kitu kama hicho.
Labda kwa upande wa kupambana kwenu sasa, kabla mjapata management, kabla hao jamaa yenu hajaenda Marekani, kwa sababu umesema mna manager mmoja tu. Kabla jamaa hajaenda Marekani, mlikuwa mnafanya nini sasa? Kazi gani ambazo mlikuwa mnafanya ili mradi muingie location? Mlikuwa mnauza sijui nguo tu au mlikuwa mnafyatua tofali kama vijana wa camp au mlikuwa mnauza maji tuseme?
Kama mimi kiupande wangu sawa. Mimi nilikuwa fresh kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mimi nilikuwa nafanya kazi za nguo.
Ulikuwa umejipata kidogo au sio?
Kwa hiyo nilikuwa kwenye nguo nafanya kazi zangu na kuja kupiga picha. So unajua?
Ndio.
Nauza nguo kidogo nitakachokipata kule na kuja kupiga picha kidogo.
Au ikitokea mavipi unachukua nguo za wateja pale unaenda unapiga nazo picha afu unazirudisha, unafua tu. Ndio.
Hamna. Lazima ninunue za kwangu.
Unakuwa kwenye duka, ni kujichukulia tu, unavaa mambo kama na
So unajua duka ukiwa kwenye duka lazima na wewe unachukua nguo, huwezi ukafanya kazi afu wateja tu wanazivaa usikose kuvaa.
unachukua chukua. Labda tuseme changamoto ilikuwa kwa upande wa wenzio. Wenzako ndo walikuwa wanapata changamoto sana, au sio?
Watakwambia kazi zao ambazo pia walikuwa wanazifanya nao kupata hela. Yeah.
Labda atokea uanze kazi mpaka sasa hivi ni collaboration gani ambao umetokea kuikubali sana ambao ushawahi kuipiga? Na hizi ni collaboration nyingi sana ambazo umewahi kuzipiga hapa. Sasa ni ipi ambayo umetokea kuikubali sana zaidi ya zingine?
Collaboration. Mimi na picha nyingi sana kwa ngoja kwanza.
Maana ukiangalia hapa kuna collaboration ambayo ulipiga sijui na ndio nani yule? Umepiga na mwanamke ndo nani tena yule? Na
Lilian Queen.
Lilian Queen, umeona. Na kuna zingine nyingi nyingi tu. Umepiga na Lilian Queen na zingine nyingi nyingi mwenyewe unazifahamu. Kwa hiyo sijui collaboration gani ambayo imetokea kuvutia sana kati ya zote ambazo ushawahi kuzipiga.
Collaboration ni picha fulani hivi napiga na mwanangu ambaye yupo Marekani huko. Yule ilikuwa na idea fulani hivi, tupo kwenye maji.
Ilikuwa ni idea gani?
So afu tunashika mishumaa.
Ndio.
Yaani ilikuwa mazingira fulani kama ya uchawi uchawi hivi. So ile picha ni picha fulani ambayo iliiti sana. Ilipostiwa sana. Yaani ni picha fulani ilizungumziwa. So ile ni picha ambayo nilipenda sana ile collaboration mimi na mwanangu. Pia hata hii mimi na Lilian Queen ni picha pia naye ilienda sana, ilienda viral. Ni picha ambayo tena ilizidi kuniepusha, ni kunipush kinamna fulani.
Yeah, kupush. Ikakupeleka kwenye hatua fulani kubwa sana hivi.
Watu wengi wakani DM nataka kufanya kazi. Nilipata collab nyingi kwenye hiyo picha.
Ndio.
Pate tutaka tufanye kazi na wewe, ila nilikuwa bado na wastisha kitu kama hicho.
Na labda kwa upande wa kazi hii yako ya kipicha ni unataka uwe kama nani kabisa tuseme? Unataka baadaye uje utoke kama nani?
Mimi waga nafuatia watu wa Niger sana.
Watu wa Niger.
Kwenye zile idea zao za kwenye nani, kwenye music, zile idea zile.
Ndio. Ndio unazichukua tu.
Zile idea waga ndo nafuatilia sana. Yaani Niger zangu idea nyingi sana waga nafuatilia Nigeria.
Yeah.
Yeah.
Ndio na unafanya ile kukopi na kupaste.
Kwa ndo waga nafuatilia sana kule, ndo waga natamani niwe kama watu wa kule kabisa. Yeah.
Ndio unafanya ile kukopi na kupaste. Umeona?
Kukopi na kupaste. So yani kufuatilia, yani kufuatilia kule sawa.
Au unajiundia za kwako.
Sio tu kwamba ndo utakopi na kupaste.
Au unafuatilia ili upate experience.
Ila waga tu nafuatilia ili nini hao wanafanyaje, au akifanya hivi ili na mimi nione nitafanyaje, sawa.
Ndio.
Kitu kama hicho.
Na sijui hizi kazi zenu kwa upande wa malipo inakuwaje sasa? Unapataje malipo au kipato sasa?
Au mnafanya kazi without getting money?
Cha kwanza ni hivi. Tunaona kwenye hizi kazi zetu.
Yeah.
Cha kwanza watu wengi kwanza wanafanya kazi kwa kujitafutia kwanza brand hapo kambini. Sawa, uwe na brand hapo kambini, ujulikane.
Ndio.
Yaani hizi kazi zetu hapa kambini tunazifanya, unapiga picha sawa. Kwa msanii atakayekubali picha yako. Msanii atakayekubali, yani msanii ambaye anafuatilia kazi zako ndo anakuita sasa kwenye kazi zake za uende uonekane mle.
Ndio.
Uonekane mule, udesign ile nyimbo yake, si unajua? Ni vitu kama ndo tunapata hela.
Yeah.
Kwa sababu kwamba eti kusema Facebook tu inalipa. Facebook inalipa, lakini kwa sisi hapa bado tujaanza kulipa bado sana kabisa. Ile inalipa Facebook.
Yeah.
Facebook inalipa kabisa, ila tujatimiza vigezo na masharti.
Kwa hiyo mnasubiri mtimize vigezo na masharti ndo labda mkaanza kulipa.
Ila bado kabisa tujaanza kulipa kwa upande wa Facebook. Bado kabisa.
Tuseme mpaka sasa hivi maendeleo ya kundi yenu au lebo yenu sasa hivi inaendeleaje? Iko vizuri au ndo kwanza inaanza kuyumba yumba?
Upande wa kundi yetu, kundi yetu ipo fresh kabisa. Na kundi yetu inazidi kwenda viral, inazidi kujulikana. So ila kuna vitu vidogo tu bado hatujatimiza ili yani iwe ya kwanza kambini, iwe kundi ya kwanza kambini hapa watu adimu.
Yeah.
Ya kuna vigezo tu bado hatujaviweka sawa.
Labda kwa kumalizia, unaweza kuambia mashabiki neno moja ambao wanakufuatilia kwenye mtandao wako au kwenye page yako ya Facebook, uambie neno moja kufuatana na kazi ambayo inakuja next hapo ambayo unaiandaa.
Ni kwamba mashabiki zangu ambao wananifuatilia wazidi tu kunifuatilia kwa sababu na kazi nyingi sana ambazo sijazipost na ni kali na ni nzuri zaidi sana. Kuna kolabo nyingi ambazo nimefanya na mamodo wenzangu. Pia kuna kazi nyingi kabisa ambazo sijaposti, so wakae tayari kwa kuzipata na wazidi kunifuatilia platform zangu zote, Instagram, TikTok, Facebook, au waende tu andike Bill Gates Diction watanipata.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Yaani ukiandika tu Bill Gates Diction umempata hapo, sio?
Bill Gates Diction au watu adimu.
Watu wa dem.
Pia wafuatilie kundi letu inaitwa Watu Adimu. Platform zote mtatupata.
Bana, ni kama ulivyoambiwa na Bill Gates Diction, ukishamfuatilia hapo utakwenda kuangalia kazi zake na ni kazi nyingi ambazo anaziandaa hapo mbele. Na enjoy sana kwa sababu umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Upo nami $1 kwenye mic and behind the camera hapo JM WPGR brand. Asante sana kwa time yenu kaka.
Safi kaka.
Asante.
Yeah.
Poa.